Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha wewe ndugu Mtanzania, hususan mzalendo, juu ya dhana pana ya uzalendo. Lakini kipindi hiki pia kinatumika katika kuhamasisha uzalendo na kubwa zaidi kuweza kupata maoni ya Watanzania wazalendo na umma kwa ujumla, kwa namna ambavyo mada ambayo tutakuwa nayo hapa mnavyoipokea na namna ambavyo mnaona mambo siku kwa siku huko mlipo. Kipindi chako siku ya leo kinakwenda kujikita katika mada muhimu kabisa, na hili ni jambo ambalo kwa hakika kama ambavyo mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli amesema hii ni vita. Mada yetu itakuwa ni corona, athari za lockdown na msimamo wa Tanzania. Lockdown kwa Kiswahili ni karantini. Kama ambavyo umefahamu, toka gonjwa hili limeingia, watu wamekuwa wanafungiwa majumbani, watu wanataabika. Tuangalie sasa hizi athari, lakini sisi Tanzania hatujaweza kuingia katika lockdown kutokana na uongozi makini kabisa wa mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli. Wale ambao sasa nitakuwa nao studio hapa kuweza kuchakata haya masuala, kuweza kudadavua, kwanza kabisa ni Dr. Mhandisi Boniface Kanyathare ambaye yeye ni mhadhiri katika taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam DIT. Dr., habari za leo?
Salama kaka, shikamoo na karibu.
Habari za DIT, marhaba.
Salama kabisa, tunamshukuru Mola.
DIT mnasemaje? Karibu TBC1. Asante sana.
Asante sana.
Lakini mgeni wangu mwingine naweza nikasema kabisa huyu ni moja kati ya wazalendo mahiri kabisa katika taifa hili kwa sababu ni ofisa wa ngazi za juu mstaafu wa Jeshi la Wananchi Tanzania, Kanal Daktari Haruni Kondo, ambaye yeye kabla ya kustaafu katika Jeshi la Wananchi alikuwa ni mkurugenzi wa mawasiliano ya umma. Mzee Harun, karibu TBC. Karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Yeah. Mtazamaji, bila ya kupoteza muda wetu sasa twende katika mada yetu, lakini kabla ya kwenda kwenye mada niwaambie watazamaji kwamba itakapofika saa 10 na dakika 30 tutaruhusu simu, na simu utakuwa unaiona hapo kwenye skrini, basi wewe piga tuweze kupata maoni yako. Na maeneo mawili tu ambayo nataka ujikite. Kwanza, wewe unafahamu nini kuhusu corona? Ni ugonjwa ambao umekuja kwa njia za asili au una mkono wa mtu ambao hauwezi kuonekana? Lakini la pili ambao unaweza ukajiegemeza ni kutafsiri sasa msimamo wa serikali ya Tanzania kukataa lockdown, kukataa kila aina ya mashinikizo ambayo yamekuwa yanafanywa na nchi za kibeberu. Wewe kama mzalendo, wewe kama Mtanzania, nini maoni yako? Tiririka ili Watanzania wenzako waweze pia kukusikia, lakini pia kumtia moyo rais wetu mzalendo nambari moja, Rais John Pombe Magufuli. Nianze na Dr. Mhandisi Boniface Kanyathare. Swali la ujumla tu ambayo inahitaji tu maarifa ya jumla, uhitaji research wala uhitaji proof. Wewe kwa maoni yako, unadhani ugonjwa huu umekuja kwa njia za asili au una mkono wa mtu ambao hauonekani?
Ndio. Naam, hili ni swali zuri sana na ni swali la msingi sana. Mimi kwa maoni yangu binafsi, ugonjwa huu is not a natural disaster, is not something that is occurring naturally. Sio kitu ambacho kinatokea. Yani kwa mfano kuna vitu vinatokea, kwa mfano tunasema mafuriko, kuna vitu tunazungumzia majanga mengine ya kawaida ambayo tunasema kwamba inawezekana ni mkono wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameruhusu yatokee. Hili silo. Na tumezungumzia, naweza vipi nikaprove kwamba sio? Nataka nikwambie vitu viwili tu, kwamba ukiangalia wenzetu wa magharibi wanazungumza sana kuhusu freedom of expression, wanazungumza sana kuhusu uhuru wa mawazo, uhuru wa mtu kujieleza. Lakini nataka niwaambie kwamba kwenye hili janga la corona, ukienda YouTube zipo video za watu ambao walikuwa wana challenge kujaribu kuonyesha kwamba hiki kitu hakijatokea naturally. Wamezisuppress hizo video zote, hizo video wameziban, wameziondoa YouTube, wamezificha, wakati wao ndio wanasema kwamba ni vinara.
Vema sana. Vema sana. Nadhani Watanzania wanakusikia kwamba wao wanasema ni vinara, lakini kwa hakika hapa Dr. Kondo, wewe maoni yako, nadhani ugonjwa huu umekuja kama ilivyo surua, kama ilivyo malaria, au kuna mkono wa mtu ambao anaupeleka lakini hauonekani?
Niseme kwa mtazamo na yale ambayo yanajitokeza kama alivyosema mwenzangu, linaweza likawa sehemu zote mbili, lakini kwa sababu kuna taasisi ama shirika ambalo la Umoja wa Mataifa WHO, World Health Organization, ni authority, lenyewe limekataa, limekanusha, likasema ugonjwa huu haukuwa Umetokana na maabara, lakini umetokana katika njia ambazo hizo, na bado kuna debate ipo inaendelea na kuna msuguano katika two giants, China na Marekani. Kila mmoja anafanya allegation dhidi ya mwingine. Kwa hiyo ni kidogo bado tutatulia, ukweli utapatikana, kwa sababu watu bado wanaendelea kutafiti, na dokta kama alivyosema, kuna watu walishaanza kuzungumza maneno lakini kukawa na suppression ili jambo hili lisieleweke. Lakini kwa jinsi ya binadamu alivyo, nature yake, akitafuta ukweli ataupata, na dunia hii ya utandawazi tutapata. Lakini la msingi sasa hivi tunaangalia namna ya kukabiliana na tatizo lenyewe.
Kanali, uko hewani tayari?
Asante.
Haya, mtazamaji wa TBC1, tunaungana hapa na kanali mstaafu Joseph Simbakalia ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa EPZA ambaye yuko katika mkoa wa Njombe ili naye aweze kutuambia. Dokta, kipindi tumeanza, tunachokuuliza ni kwamba kwa maoni yako tu ya jumla, unadhani ugonjwa huu una mkono usioonekana au umekuwa tu ni ugonjwa kama surua, kama malaria na matende?
Samahani, niko hapa kijiji cha Itilahumba, wilaya ya Njombe, wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe.
Ndio.
Natumaini mawasiliano yatakuwa ni mazuri.
Kabisa, tunakupata vizuri.
Niseme tu mi nafikiri ile la kwamba kuna mkono wa mtu au ni Mwenyezi Mungu, hilo nadhani lisishughulishe sana, na mwisho yote itajulikana tu kama ni ugonjwa umetokea, basi kama magonjwa mengine tu yamezuka katika mazingira ya kawaida, au kuna watu wamefanya mkono wao, wametia mkono wao. Hilo mimi nadhani sishughulishe sana. La kufahamu ni kwamba nchi yetu sisi toka tunapata uhuru, kabla ya uhuru, wazee wetu walisema tuna maadui wanne, walivuma watatu, walivuma sana: ujinga, umaskini na maradhi. Kwa hiyo sisi kama taifa tunapigana na maradhi na maradhi yoyote. Sasa ni kama watu mko vitani na adui wale wana vikosi vingi, lakini kunatokea wakati fulani kunatokea kikosi kimoja jeuri sana, labda kinatushughulisha sana. Basi ni tuungane, tushikamane, tukipige hicho kikosi na hiyo vita iendelee.
Nadhani umeongea kwenye lugha ya kivita zaidi.
Kabisa. Na hii ni vita, na nasema hivyo na maana yangu.
Nakushukuru sana, nakushukuru.
Na ndio maana Mheshimiwa Rais alikuwa anasema tusiwe na hofu, kwa sababu mwenye hofu hawezi akapigana vita.
Nakushukuru sana, nakushukuru.
Tungekuwa na hofu sisi tusingepigana vita tukashinda ukombozi.
Vema kabisa, vema kabisa. Nakushukuru sana Kanali. Tutakupigia tena baadaye.
Haya,
Mtazamaji wa TBC1, maneno ambayo ameyasema Kanali mstaafu Simbakalia yamenikumbusha. Hebu tujikumbushe hotuba ya mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli ambayo ameitoa leo katika Ikulu ya Chamwino, akielezea hivyo hivyo kwamba ugonjwa huu ni vita.
Kwenye upande wa Wizara ya Afya mmefanya kazi nzuri sana, na waziri ameeleza hapa, kazi ni nzuri, lakini lazima tukubali kwamba korona bado ipo na kwamba sisi wa Tanzania lazima tuendelee kuchukua tahadhari. Imepungua ni kweli, lakini tahadhari lazima tuendelee kuchukua. Na ugonjwa huu ni vita, na katika vita kuna mbinu nyingi. Niwaombe Wizara ya Afya, naibu waziri, katibu mkuu na watendaji wengine wote, msikubali kuona mnaletewa vifaa vya kupambana na korona vinavyogawiwa kwenye taasisi na watu mbalimbali. Kama ni kupokea kifaa chochote cha kupambana na korona, lazima kipitie Wizara ya Afya na kiwe checked. Sio mtu amekaa huko ana kitaasisi chake, tunaomba michango mingine ya watu ya kupambana na korona. Kuna mahali fulani walikuwa wanaitisha mradi, tutachangia hivi. Hapana, hii ni vita. Katika michango hiyo unaweza ukaletewa hata barakoa zenye korona, Na hasa kwa sababu trendi yetu inaenda vizuri, na trendi hii inaenda vizuri kutokana na hatua tunazozichukua. Yako mengi tunayoyachukua, mengine wala hatuyatangazi, vya bure vibaya. Na ndio maana nawapongeza sana Wizara ya Afya na watendaji wengine, kwa sababu barakoa sasa hivi zinashonwa hapa hapa na Jeshi la Wananchi inafanya kazi nzuri sana. PPE zinashonwa pale Muhimbili na ni very cheap na very durable. Nilifikiri huu wakati wa fedha zile tulizopewa za Global Fund zitumike kutengeneza vifaa vyetu wenyewe. Kwanza vitajenga ajira, vitacreate ajira, lakini pia tutasave fedha na zitatumika kwa watu wengi. Kwa hiyo niwaombe sana Wizara ya Afya, naibu waziri huko hapa, waziri upo, katibu mkuu mpo, kalisimamieni hili. Na kwa mtu yoyote atakayepewa mavifaa ya kuzuia korona halafu mkayapima yakakuta yana korona, huyo mtu apelekwe kwenye kesi ya jinai, hata ya mauaji kama wauaji wengine. Kwa hiyo watendaji wajiepushe kupokea pokea, na ndio maana umemwona waziri hapa amezungumza, tunataka hela, tutatengeneza barakoa zetu wenyewe, tutanunua vifaa ambavyo tunajua vimekuwa tested na kwenye maabara yetu na kujua hiki ni kifaa kweli kinachofaa kwa ajili ya matumizi ya Watanzania. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kwenye hili tuchukue tahadhari kubwa. Korona inashuka chini, inaelekea kuisha, lakini tusije tukapandikiziwa korona kwa uzembe wetu au kwa uzembe wa mtu yoyote. Mtu akitaka kusupply kitu chochote msaada, hatukatai, peleka Wizara ya Afya. Pale kuna wataalamu watafanya assessment ya kile kifaa, kama ni kits zitafaniziwa na ndiyo ipo pale Wizara ya Afya kwa ajili ya kulinda afya zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri kalisimamie hili, naibu waziri kalisimamie hili, katibu mkuu kalisimamie hili. Vyadezo vinaua. Tunahitaji misaada na tunawashukuru sana ambao wameamua kutusaidia, kwa mfano wanaotusaidia kwenye education kama ulivyozungumza Profesa. Naomba wafikishie salamu za shukrani nchi ya Canada, European Union na wengine wengi watakao kuwa wanajitolea kwa ajili ya kutusaidia. Lakini kile watakachokuwa wanatusaidia ni lazima tukipangie mikakati ya kuweza kuleta manufaa ya kweli. Na waziri ufikishe shukrani nyingi kwa Global Fund kwa kutoa hizo fedha, zitasaidia kujenga uchumi wetu.
Na hiyo ilikuwa ni kipande cha hotuba ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, mzalendo nambari moja. Dr. Kondo, umemsikia mzalendo nambari moja akitamka bayana kwamba hii ni vita, tuwe waangalifu, lakini pia tuzalishe barakoa zetu, watupe fedha, hawana sababu ya kutupa bidhaa. Dr. Vivyo umemsikia. Nataka twende tu kwenye eneo moja muhimu sana. Katika namna ya ajabu kabisa, Shirika la Afya Duniani ndilo ambalo limekabidhiwa dhamana ya kuhakikisha kwamba linalinda afya za watu wote duniani kwa kuwa mstari wa mbele katika kugundua kwamba kuna kitu gani na kuweza kutoa tahadhari kwamba kifanyike kitu fulani. Lakini ukiacha Shirika la Afya Duniani, nchi za dunia ya kwanza mifumo yao ya kiafya imeendelea sana, lakini katika hali ya ajabu WHO pamoja na mataifa yaliyoendelea yote yamekuwa kama vile yanamtegemea Rais John Pombe Magufuli awape tahadhari, halafu wao ndo wanakuja wanafuata ule mkondo. Sasa mimi sielewi, ina maana hawajasoma au ndo vita ambayo mheshimiwa amesema Dr. Kondo?
Pale tutajifunza mengi, Tutajifunza mengi na vitu vingi vitafunguka katika hili jambo la corona ama COVID-19.
Wanajitoa fahamu hawa watu.
Na kwanza niseme Tanzania tuna bahati, kiongozi wetu ana vision, hayumbi, ni mwenye msimamo, na huyu ndo mrithi wa baba wa taifa, kwa sababu hata kauli zake na vitendo vyake vinaendana sawa sawa. Sisi wengi tumebweteka, tunazungumza maneno ovyo, lakini yupo amenyoka. Sasa ile inatupa faraja, na ndio maana ametuokoa mpaka sasa hivi. Unakuta corona inashuka na watu hawataki habari hiyo.
Wanataka tu wakiexaggerate. Kwa hiyo dhana ya kujitegemea ndio alionayo kiongozi wetu, kwamba tujitegemee kwa wataalamu, na tunao wataalamu wetu.
kwa wataalamu, kwa fikra.
Wataalamu wetu hawa kama tunawatumia vizuri tutafanya mambo mengi, na wamefanya mambo makubwa.
Vema sana dokta,
Sasa hilo ni aspect moja ambayo lazima tuiangalie, lakini vile vile sasa tukiangalia trend inapokwenda, wale wenzetu teknolojia kubwa sana, ndio maana walikuwa wanabashiria kwamba atakuwa na mizoga barabarani. Hey, kauli hizi zinatolewa na watu wakubwa tu, watu wanatisha, na watu hao ndio wanataka kutusaidia
kwamba baada ya wiki 2 mizoga itakuwa mingi sana barabarani.
mizoga. Sasa unajua kwa sensi ya kawaida tu unafikiria binadamu mwenye ubinadamu unapobashiri kwamba patakuwa na vifo vingi ambavyo tayari umebashiri, bahati nzuri umeidentify. Hatua ambayo utakayofanya wewe ni kuzuia, lakini wao hawasemi hilo.
Vema sana dokta.
Sasa hilo ni ajenda iliyojificha ipi?
Ajenda inaweza kuonekana kama ambavyo Kanali Simbakalia akasema tutajua tu kadri mambo yanavyokwenda. Dr. Boniface, hapa imekuwa sasa kama vile Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ndio amekuwa kama vile scientist wao.
Ndio. Yes.
Anawaambia kwamba huu ugonjwa ni wa kuishi nao, na wao baada ya wiki 3 wanasema ugonjwa wa kuishi nao.
Ndio. Ndio.
Anawaambia kwamba lockdown haifanyi kazi, na wao baada ya wiki 4 wanaanza kutoa lockdown huko Spain, huko Greece, kila sehemu wanaondoa lockdown. Sasa huu ulikuwa ni mchezo au ni kitu gani?
Yes, unachokizungumza ni swali la kujiuliza. Na mimi naomba niseme kitu kimoja cha kwanza cha msingi sana. Katika maisha yangu kama kijana wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 36, sikuwahi kuota kama siku moja nchi yetu baada ya baba wa taifa ingekuja kuwa na rais wa aina ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hilo nazungumza kutoka ndani ya moyo wangu. Ni rais ambaye ni wa kipekee, ambaye sikutarajia kama angeweza kutokea katika nchi yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kama mzalendo wa Tanzania natamani na naendelea kumpa moyo rais wetu kwamba kwa kweli kitu anachokifanya ni kikubwa, na vijana wa Kitanzania tunaona anachokifanya, na vijana wa Kitanzania tuko nyuma yake, vijana wa Kitanzania tuko pembeni yake, tuko pamoja na yeye.
Twende sasa, kwa nini anakuwa kama vile chief scientist wao wakati kule wana mashine, wana wataalamu?
Yes.
Why?
Yes. Aha. Swala ni hivi. WHO tunaangalia, tunazungumza kama ni independent organ, lakini kwa uhalisia sio independent organ. Kwa sababu kwanza watu wanao fund WHO wakubwa, kuna Marekani, kuna Bill Gates, kuna China. Hayo maeneo matatu ndio funders wakubwa wa kwanza wa WHO. Kwa hiyo kwa staili hiyo tu haiwezekani ukakuta kwamba WHO itakuwa independent kinyume na hawa watu. Lakini wakati huo huo ukiangalia kwamba mbona ni sintofahamu, unaonekana kama China na Marekani kama wanagongana. Lakini kwa vijana au wazee wangu ambao wanafuatilia haya mambo watagundua kuna mkono ambao upo nyuma ya pazia ambao hata hicho kinachofanyika pale ni usanii. Unaona Marekani na China wanaonekana wanapambana. Kwa hiyo sisi tunakaa tunawaangalia na kuwa focus Marekani na China, kumbe watu halisia wako nyuma.
Subiri dokta, subiri, hold on, hold on, takuita tu hapo hapo.
Kwa hiyo kuna watu ambao wako nyuma, na hata Bill Gates tunayemuona ambaye ndio kwa sehemu kubwa sana na influence vitu vingi, yule peke yake ni mtu ambaye ni kama ni front cover, lakini kuna watu wako nyuma ya pazia ambao ndio hao mabeberu wenyewe.
Kwa hiyo jibu dhahiri ni kwamba kuna mkono wa mtu.
Yes.
Kanali Simbakalia,
Naam.
na nadhani umewasikia hapa vizuri washiriki hapa. Tunasema hivi, katika hali ya ajabu kabisa, WHO ina wataalamu wengi tu wa kutosha na mifumo ya kutosha kuweza kugundua maradhi na kutoa tahadhari kwa mataifa. Lakini pia mataifa yaliyoendelea yana mifumo mizuri sana afya. Kwa nini sasa yale ambayo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli amekuwa akiwatangulia, kwa mfano akasema ugonjwa huu sio kuondoka leo wala kesho, tuchape kazi na tuishi nao kama surua, kama ukimwi. Lakini pia akasema kwamba hakuna sababu ya lockdown, na wao sasa hivi wanaanza kufungua lockdown, lakini pia wanasema kweli ugonjwa. Kwa nini wanakuwa nyuma ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli? Kuna mchezo hapa au ni kweli au amejitoa fahamu tu?
Sasa wewe unataka kunieleza kwamba kila mara ni lazima wawe mbele, kwamba kwa sababu sisi ndugu zetu maskini hatuna pesa, manake hatuna akili. Hilo si kweli.
Sasa unanichapa fimbo hapo sasa.
Ila kwanza tujifunze la kwanza, kwamba sisi tuna akili, tuna akili nzuri, tunafahamu matatizo yetu, tunafahamu hali yetu, na sisi tunaweza tukaja na ufumbuzi mbele yao. Hilo la kwanza tujifunze na tujiamini, pamoja na kumpongeza rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Tujiamini wa Tanzania, tujiamini wa Afrika kwamba tunaweza sisi tukaja na solutions Za matatizo hata ya dunia. Mimi naamini Mwalimu Nyerere angeweza kuwa rais wa dunia. Kwa hiyo hilo la kwanza tunani. Sasa tunarudi tena tunasema kuna mkono wa mtu, inawezekana yupo, kwa sababu mambo mengine ni ya ajabu sana kwamba sheria ya kunusuru uchumi wa Amerika, mswada ulipelekwa miezi 12 kabla hata janga halijaenda China. Walijuaje? Rais Obama alizungumzia hilo hilo kwamba litakuja. Rais Bush, hao ni manabii au kuna kitu alikuwa anapanga, sijui. Lakini nasema la kwanza sisi tujue tu tuko katika vita, tunapambana na kwenye vita, vita inapigana kwenye medani mbili. Mimi ni askari. Medani ya kwanza ni katika fikra na moyo. Ukishaogopa ukaingia hofu, hata hiyo medani ya pili unakwenda kuanja mapambano, hutakwenda, utanyosha mikono. Na nadhani walikuwa wanataka kufike mahala si tuki lockdown utaishia kuomba misaada, utaishia kupewa mikopo ya ajabu ajabu. Tumekataa. Mwaka 78 mimi nakumbuka kipindupindu kiliingia hapa, kililetwa, kilifanya nini I don't know, lakini tulipambana nacho. Kulikuwa na hakuwa na lockdown, lakini kulikuwa na nidhamu fulani ya watu kutembea, kupunguza safari ambazo zisizo za lazima. Tuliyafanya sisi wenyewe kwa mshikamano, kwa kumsikiza jemadari wetu mkuu, na ni mwaka ule ule akaja Idi Amini, kwa mshikamano huo huo tukampiga. Ndio nasema tungekuwa na hofu hata walipokuwa wakipiga hesabu za vifaa vya Idi Amini na nini, tungeshindwa hata kwenda kupigana. Vita ya ukombozi ya kusini walikuwa wanatuambia nyinyi mtaweza, Smith ana madege ana nini, lakini alipigwa vita, tumeshinda. Kwa hiyo rais anapotuambia tusiwe na hofu kwenye vita, ukishakuwa na hofu umeshindwa kabla hata risasi moja haijapigwa.
Kanali, nakushukuru sana.
Asante.
Nakushukuru sana. Mtazamaji wa TBC1, huyu alikuwa ni Kanali Simbakalia, na kwa hakika ni askari nguli kabisa. Ameweza kukuambia kwamba vita inapigana kwenye medani mbili. Kwanza ni fikra, kabla hujakwenda katika mstari wa mbele, na kama medani ya fikra itakuwa imeshindwa, basi utakwenda na bunduki yako na kumkabidhi adui yako, na wewe kunyosha mikono uanze kula ugali wa bure huku ukiwa umeuza taifa lako. Mtazamaji wa TBC1, sasa ni zamu ya simu. Tupate maoni yenu sasa, nini ambacho mnadhani hili gonjwa kwanza, wewe tu kwa uzoefu wako, kwa unachokijua, unadhani ugonjwa huu una mkono ambao umejificha? Lakini pili sasa, halo? Oh, naona imekatika hapa. Tunakaribisha simu. Maswali jiegemeze kwenye maeneo mawili. Kwanza kabisa, je, unaamini kwamba kuna mkono wa mtu katika hii nani?
COVID-19.
Halo? Halo? Naona kuna tatizo la kiufundi kidogo. Halo? Halo? Naona kuna tatizo la kiufundi. Wakati tunasubiri simu, Kanali, hebu tuingie kwenye eneo la, kwa sababu tayari imeonekana hapa kama kuna ajenda fulani. Na ukitaka kuthibitisha hii ni kwamba hawa mabeberu wamekuwa wanatupeleka kwenye lockdown, wamekuwa wanatupeleka kwenye mikopo ya haraka haraka, lakini vile vile vitisho kwamba kama msipofuata hii misingi taifa litapotea, uchumi utapotea. Mpaka akasema kwamba hiyo hatua ya rais wa Tanzania kufanya hayo maamuzi yanaliangamiza taifa. Je, hili linatumiwaje na mabeberu? Labda Dr. Boniface, kwa kifupi, wakati tunasubiri simu hapa.
Naam. Ni kweli kabisa kwamba vitisho vimekuwa vingi na mambo yamesemwa mengi dhidi ya rais wetu, dhidi ya nchi yetu. Lakini ninachotaka nikizungumze especially kwa vijana wa Kitanzania wanaonisikia na viongozi wa ndani ya nchi ya Tanzania ni kwamba
Halo? Subiri. Halo? Naona ina shida hii. Tuendelee Boniface.
tuache dhana ya kuwachukulia mabeberu au watu wa magharibi au watu wa nje kama ndio muokozi wetu Yesu Kristo au mtume tunaita swalala wasalim, si ndio? Mtume Muhammad. Hapana. Hawa watu sio Mungu. Hawa watu kimsingi ajenda walizonazo, kila wanachokiandaa kwetu, kila msaada wanaouleta kwa sehemu kubwa, siwezi kusema kwamba ni wote, nikisema wote completely nitakuwa ni mwongo.
Lakini sehemu kubwa ya vitu vingi wanavyovileta kama msaada vina mkono uliofichika ambao malengo yake ni kutufanya, yani sawa sana kumtegeshea mtu mtego kama ambavyo unamtega panya ili adumbukie. Akishadumbukia, lengo lao ni kwamba waendelee kuchota na kuchota na kuchota. Na Mheshimiwa Rais wetu amesimama kuzuia kuchota na kuchota na kuchota. Kwa hiyo sasa hivi ndio wanakuja na mbinu nyingi sana. Sasa vijana wa Kitanzania, vyama vya siasa vya Kitanzania vingine vinatumika. Mimi hili nazungumza wala hata simung'unyi maneno. Kwa hiyo ni lazima vijana wa Kitanzania ambao ni rika langu na wengine ambao wako juu yangu wanaonizidi umri watambue kwamba huu ni wakati wa vita, kama Kanali Joseph Leon Simbakalia alivyosema, ni wakati wa vita. Kama Rais wetu Magufuli alivyosema, huu ni wakati wa vita. Kwa hiyo tusijikute sisi wenyewe ndani ya nchi yetu tunakuwa sehemu ya kuwarahisishia wale jamaa mambo yao yaende vizuri, alafu nchi yetu ikaanguka.
Halo? Halo?
Halo?
Habari za leo?
Safi.
Haya, tupe jina lako, unapiga simu kutoka wapi, changia mada.
Mimi naitwa Gerald Magiri kutoka Songea, wilaya ya Mbinga.
Karibu sana. Twende kwenye mada.
Mimi nafikiri hawa mabeberu wana mbinu nyingi sana za kutukwamisha sisi wa Afrika. Sawa? Lakini sasa sisi tunapokuwa na misimamo, wanatumia mbinu nyingi za kuweza kutufanyia vitu vibaya ambavyo vinaweza kama vinatupa vikwazo. Mimi kwa ushauri wangu nilikuwa nashauri kwamba kama nchi yetu ya Tanzania, asilimia kubwa sana tusipende kupata vitu vya misaada, kila kitu tupate misaada. Kama mnakumbuka, kuna siku walishawahi kutuambia kwamba watu ambao kama mtaki kuwaona watu wa jinsia moja tunawasimamisha misaada. Kwa hiyo swala hilo sisi tulivyokuwa Tanzania tukifanya msimamo, nafikiri kuna vitu fulani ambavyo walivyokuwa wamevifanya. Mimi nashauri kwamba vitu hivi inatakiwa sisi tuwe na msimamo, hata kama kuna kuwa hili janga ya tukiangalia tukipita takwimu, asilimia kubwa takwimu nyingi hao wazungu ndio wamepoputika sana. Lakini walikuwa wanavifanya vitu vya kutegemea kwamba vinaweza vikawapata madhara haya. Pengine mawazo yao yalikuwa ni kwamba sisi wa Afrika ndio tupate haya madhara. Sasa mimi nashauri sisi tuendelee na msimamo wetu, tuendelee kuwa na umoja. Tukishafanya umoja, lazima vita hii tutashinda.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana ndugu yangu kutoka Songea.
Sawa.
Ya, tupokee simu nyingine tena hapa. Halo? Halo?
Nakusikia.
Jina tuambie jina lako, unapiga simu kutoka wapi, tupe maoni yako. Halo?
Mimi natoka wilaya ya Mbinga.
Jina?
Mimi naitwa Gerard Magiri. Mabano Chikaka.
Tupe maoni yako.
Mimi maoni yangu, mimi nilikuwa na mshauri, kama ningekuwa labda na rais anakubali ushauri wangu. Mimi naomba tuendelee kuwa na msimamo wa kwetu binafsi kwamba sisi Watanzania tunatakiwa sasa tu vitu vya misaada tusivipokee. Vitu vya misaada tukiendelea kuvipokea ovyo ovyo, vingine vinatupa vikwazo, wanatupa masharti. Kwa sababu kama mtu unaendelea kuombaomba misaada, kuna misaada mingine ya masharti ndio kama hii. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri kwamba kama vitu vya misaada vya mtindo huo, basi tu tunavikataa.
Nakushukuru sana. Asante sana, asante.
Asante.
Tuendelee kupokea tena simu nyingine hapa. Halo? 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 Naona imekwisha. Labda tuendelee Dr. Kondo. Unadhani hapa katika kusukuma kuchukua mikopo, lakini pia kusukuma kwenye lockdown na vitisho kadha wa kadha, wewe unavitazamaje hivi?
Nasema kwanza Mwenyezi Mungu amfichi mnafiki. Yes. Wameumbuka sana ila bado ni watu wakubwa.
Haya, subiri nipokee. Haya, subiri nipokee simu hapa. Halo?
Hello.
Habari?
Salama, habari ya huko?
Salama. Jina, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Alphonse Malo, napiga simu kutoka wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara.
Bunda, ndio. Haya, tupe maoni yako. Huu ugonjwa unauonaje, lakini pia msimamo wa serikali ya Tanzania?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru sana rais wetu wa Tanzania.
Ndio, ongea, ongea, mimi nakusikiliza, endelea.
Ndio nasema kwamba napenda kumpongeza sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua alizozichukua. Pia nilikuwa napendekeza kama Atakapokuwa labda ugonjwa umeisha kabisa, shule zimefunguliwa, itengwe siku maalum kwa ajili ya kupongeza, yani maandamano kwa wanafunzi wote na kumpongeza rais wetu kwa kitu alichokifanya cha kiungwana. Na mimi nachokiona kwamba huu ugonjwa ni kama vile umepandikizwa.
Kwa maoni yako umepandikizwa.
Kwa maoni yangu mimi naona kama vile umepandikizwa.
Nakushukuru sana.
Haingii akilini kwa ugonjwa kama huu tunajua kwamba sijui kwanza tutakufa na nini, lakini tulivyokuja kuonyesha misemo kidogo tunaonekana kama ni afadhali kuliko wale waliokuwa wamejifungia.
Sawa, nakushukuru sana bwana. Asante sana.
Maoni yangu ndio haya, lakini kabla ugonjwa utakapokuwa umeisha tujitengwe siku ya maandamano kumpongeza rais wetu.
Nakushukuru sana. Nadhani waheshimiwa wote na Watanzania wamesikia maoni yako.
Asante sana.
Asante sana.
Nasema unafiki kwa sababu kiongozi wetu alizungumza haya kama uliosema mapema sana. Aliposema tuchape kazi, tuchukue tahadhari, lakini ugonjwa huu tunao. Wakambeza, alafu na lugha nyingi zilizozungumza. Chukua tahadhari, lakini tahadhari tunachukua. Si tunachukua tahadhari kuliko hao waliojifungia. Unajua kujifungia ni kama kwamba sasa baada ya kujifungia ukitoka ule ugonjwa umekwisha. Lakini unajifungia, athari zake tumeziona psychologically. Watu nenda nchi za Ulaya wameharibika sana. Watu sasa, yani unamfunga mtu kama sio binadamu, anakuwa katika muda wote hajui lolote, hajui hatima. Lakini vile vile hata ile immune na system yake inashuka, kwamba anapokuja nje sasa akipambana na ugonjwa ule kinga yake imepungua. Kuna athari nyingi sana na watu wanaendelea kufanya utafiti. Kwa hiyo kuna madhara mengi makubwa yalifanyika. Wacha mbali watu wanaopoteza maisha ambao katika nchi za dunia tatu zinaiga tu mkumbo bila kufikiria, na zinatumika tu. Na zinatumika tu. Zinatumika tu. Kwa mfano, sasa hayo ndo mambo ambayo tunasema kimsingi kwamba rais wetu ametuokoa, ameokoa taifa lake, amewapenda wananchi wake na ana msimamo thabiti ambao hata hao wanapiga piga kelele hao. Tuna bahati mbaya sana. Kuna watu wengine wa ovyo tu wanazungumza vile, mtu anazungumza tu kwamba mimi na idadi yangu. Wewe nani? Katika nchi msemaji ni mmoja tu na utaratibu wa nchi, hata nchi ambazo tunasema demokrasi hizi Marekani nani, wewe umeona watu wanaropoka ovyo. Anazungumza nani? Trump ameunda kamati ndio inazungumza. Lakini leo hii kila mtu anazungumza tu. Mwingine anangojea hotuba ya rais, akishazungumza anamkosoa rais. Ni upuuzi. Kwa hiyo nafikiri kuna mambo mengine ya kusikitisha. Lakini haya ni mambo ambayo ya kwetu na wananchi sasa hivi wanaelewa sana. Mengine hao watu wanajidhalilisha. Wanafikiri watapata maarufu, lakini kwa Watanzania waelewe, Watanzania wana uelewa mkubwa sana kuliko walivyo na akili finyo.
Nakushukuru sana Daktari. Acha tupokee simu hapa. Halo.
Halo.
Habari?
Nzuri.
Tuambie jina lako, unapiga simu kutoka wapi, alafu tupe maoni yako.
Nzuri.
Jina lako, unapiga simu kutoka wapi, alafu tupe maoni yako.
Naitwa Ana.
Endelea, karibu, zungumza.
Asante. Naitwa Ana Leo kutoka Mahoma.
Mahoma. Karibu, zungumza, tunakusikiliza.
Ndio, maoni yangu ni kwamba
punguza sauti ya TV hapo, inaingiliana na mifumo ya matangazo hapo. Punguza sauti, uwezi kaongea hapo. Au sogea mbali na TV yako.
Maoni yangu ni kwamba sisi wa Tanzania tungekuwa tuna rasilimali nyingi za kutosha, lakini tusipende kutegemea misaada kutoka nje, maana wale wanakuja huku Tanzania wanatuzidi akili. Wanatoa kwanza rasilimali zetu kwa maana ya kununua au kukodisha. Mwisho wa siku wanakuwa wamiliki kabisa. Kwa hiyo tukitengeneza sisi rasilimali zetu sisi wenyewe, tukawa wamiliki sisi wenyewe na tukawekeza nchi yetu, watakuwa hawana uwezo wa kuja tena kututawala sisi.
Nakushukuru sana Nancy. Asante sana.
Asante, ni Ana sio Nancy.
Ni Ana. Asante sana kutoka Mahoma. Nakushukuru.
Asante.
Huyo ni Ana kutoka Mahoma, huko alikuwa anatoa maoni yake, lakini bado tunaendelea kupokea simu. Kama uko na line hapo, basi wewe piga tuweze kupokea mara moja na tuweze kuzungumza nini ambacho unakitazama katika hili swala la ugonjwa wa corona. Je, kuna mkono wa mtu ambao umejificha? Lakini vile vile nini ambavyo unatafsiri msimamo wa serikali ya Tanzania chini ya mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli? Halo? Halo?
Habari yako?
Salama, tupe jina lako, unapiga simu kutoka wapi, alafu changia mada.
Mimi naitwa Pasivo Salama,
Ndio.
napiga simu kutoka Kigoma.
Karibu.
Kwanza nipongeze TBC kwa kipindi hicho, lakini pia niwapongeze wachangiaji na kakangu Simbakalia kwa namna ambavyo wametoa elimu kwa Watanzania. Niseme maneno matatu tu ya msingi. La kwanza, kwa sasa Tanzania imepata rais ambaye sina hakika kama tutampata baada ya miaka 50 ijayo, sina hakika. Hilo la kwanza. La pili, mimi ni mmojawapo wa waumini ambaye naamini kwamba nchi hii ina uwezo wa kuwa donor country, nchi ambayo inaweza ikasaidia nchi nyingine kiuchumi, kisiasa, kinguvu za kijeshi, kwa maana ya kwamba ninaamini Tanzania inaweza ikawa super power ya Afrika.
Sawa.
Na msingi unajengwa kwenye serikali ya awamu ya tano. La tatu ambao nataka Watanzania walijue ya kwamba kwenye kitabu cha Grow and Think, Think and Grow Rich cha Napoleon Hill alisema kuna maadui sita ambao ni sehemu ya maadui wengi duniani. Katika hao akamtaja mtu anaitwa hofu. Hakuna kitu kibaya kama hofu kwenye maisha na maendeleo ya nchi. Hili ni jambo ambalo rais wetu amesimama kidete kuhakikishia Watanzania waondokane na ujinga wa hofu, kwa sababu hapo ndipo ambapo watu wanatumia fursa ya kuweza kuingia kwenye mifumo ya nchi, kuingia kwenye mifumo ya fikra, kuingia kwenye mifumo ya kiuchumi, na mwisho wa siku unakuwa na taifa tajiri, una watu maskini. Kwa la mwisho niseme Watanzania, aina ya mbinu ambayo imetumika na nchi yetu ni mbinu ambayo imeigwa na mataifa mengi baadaye, pamoja na hawa tunaozungumzia WHO. Kwa ni wakati sasa wa Tanzania kuondokana na fikra tegemezi za kutegemea mpaka mtu fulani Ulaya agundue jambo fulani afu ndio utumie. Mimi ni mpinzani wa hilo, ni muumini wa nchi inayojitegemea na ninaamini kwa rasilimali ilizonazo Tanzania, kuanzia utajiri wa maji kwa maana ya bandari katika maziwa na bahari, utajiri wa utalii, utajiri wa madini, na sasa hivi tumepata na ndege, na hizi rasilimali ambazo zinaendelea kujengwa pamoja na umeme mkubwa unaojengwa pale bwawa la Mwalimu Nyerere. Nina uhakika kama ambavyo Singapore iliondoka kutoka kwenye dunia ya tatu ikaenda kwenye dunia ya kwanza, uchumi wa dunia ya kwanza, hata Tanzania ina uwezo wa kwenda huko chini ya miaka 20 ijayo. Misingi inajengwa leo. Asanteni sana.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana, nakushukuru sana. Watazamaji, tunaelekea mwishoni sasa kwenye nafasi ya kupiga simu. Nitakuwa na simu mbili tu za mwisho hapa ili turudi sasa kwa wachangiaji pia tuweze kumaliza kipindi chetu na tuweze kupisha kipindi kinachofuata. Lakini nafasi yako, maeneo ni mawili. La kwanza, je, unadhani kuna mkono ambao umejificha nyuma ya ugonjwa huu? Lakini pili, wewe unautazamaje msimamo wa serikali ya Tanzania juu ya ugonjwa huu? Halo? Halo? Halo, naona amepotea hewani hapa. Kwa hiyo maeneo ni mawili tu, kwamba ama uchangie nini ambacho unadhani kiko nyuma ya ugonjwa huu, lakini vile vile juu ya msimamo wa serikali ya Tanzania. Halo? Halo?
Hello.
Habari? Haya, ongea haraka haraka kidogo. Tupe jina lako, unapiga simu kutoka wapi, tupe maoni yako. Weka vizuri simu yako hiyo. Weka vizuri simu yako. Weka
Naitwa Pita Mashaka, napiga simu kutoka Bunju.
Sawa, karibu.
Asante. Mimi mawazo yangu nilikuwa nasema yani Rais Magufuli ni mtu yani ni mtu mzalendo sana. Yaani tumepata rais ni mtu mzuri sana. Ila kwa unani wangu mimi, yani kwa binafsi yangu mimi nilikuwa nataka yani nchi jitegemee yenyewe kama yenyewe, tegemee sijui kuletewa madawa, sijui kuletewa nini, tutakuja kuletewa na vitu vingine. Kwa hiyo tujitegemee sisi kama sisi. Mimi ndo maoni yangu hayo, yani Tumepata rais mzuri sana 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 sana, sijapata kuona.
Asante sana, asante sana mama kutoka Bunju. Mtazamaji, haya, asante sana mtazamaji wa TBC1. Sasa ni simu ya mwisho tuweze kuingia katika maoni sasa ya wachambuzi hapa katika studio, lakini vile vile ni nafasi ya mwisho sasa kuweza kupiga ili tuhamie katika eneo jingine, lakini kama nilivyosema eneo ni moja tu, kwamba nini maoni yako juu ya ugonjwa huu? Je, kuna halo halo halo, habari?
Salama, habari za wewe?
Salama, nipe jina lako, unapiga simu kutoka wapi, alafu haraka haraka kwenye maoni.
Kwa majina naitwa Joseph Marco kutoka Kaliua, Tabora.
Karibu.
Sasa mimi nilikuwa nataka nichangie mada hii kwanza kitu kimoja. I say kwanza niseme kwamba kama Watanzania tungekuwa ni wamoja tukakubaliana na vyama vingine, hakika tusingekubali kuweka rais mwingine. Tungemruhusu Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli aendelee miaka 5 mingine tena. Tusingekuwa na haja ya kupoteza fedha kuanza kutafuta rais mwingine. Ninamkumbuka Patrice Lumumba ambaye alikuwa ni waziri ambaye alikaa madarakani muda mchache sana, ambapo wabeberu hao hao ndio walitaka kuanza kuwatesa baadaye, lakini alichowaambia kwamba sisi sio nyani wenu tena. Lakini hii kauli inajidhihirisha kwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kabisa, kwa sababu anachoangalia hatujalu, alikataza kwanza safari za nje, lakini wenyewe ndio wanaokuja kututafuta sisi. Kwa nini tuendelee kuteseka basi na watu? Mimi ni ng'ombe Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli aendelee kwanza, msimamo alioufanya wa kwanza kutokutangaza ile hofu kwa wananchi ameitoa. Watu walianza kutapatapa, hofu kwa watu zikatawala, yani ikawa ni shida, lakini kwa msemo wake kuiamini dini, hicho nampongeza sana Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na hakika ningependa rais ajaye baada ya kutoka John Pombe Joseph Magufuli awe Kassim Majaliwa. Hakika nguvu hii ni moja ambao hata mimi ningeipenda.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana, nakushukuru. Hiyo sio mada yetu bwana, hiyo sio mada yetu kabisa. Asante sana. Unaona Watanzania wanavyokuwa namna muhemuko. Yaani vile vitu wanavyowaza kichwani.
Ndio mawazo yake.
Yeah, watazamaji wa TBC1, hii ilikuwa ni upande wa simu. Sasa twende kwenye tunapomalizia sasa, kwa sababu tuna dakika 10 tu hapa za kumalizia kipindi, 55 tunatoka. Nataka sasa tujiangalie kwenye swala la ubovu wa mashine. Hapa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alifanya maarifa ya kikomando kabisa pale alipochukua vile viambata ambavyo sio vya kawaida wakayapa majina ya watu viende vikapimwe, ikaonekana mashine zinasoma ndivyo sivyo. Lakini malalamiko haya yamekwenda India, yamekwenda Uingereza, mashine zile zile. Lakini kwa nini sisi walitusakama? Nini maoni yako Dr. Kondo?
Na unakuja hapa hapo kwamba kwa kweli hata haya tunafanyiwa sasa hivi na ndugu zetu ni mkakati. Ni mkakati maalum baada ya kuiona nchi hii ipo kwenye njia sahihi.
Inatoka inatoka kila.
Na hili ndilo lilojiri hata kwenye mashine hii. Hizi mashine baada ya mheshimiwa kufanya utaratibu ule wa kupeleka hizi sample ambazo zimegundulika zote zina wanasema zipo positive, lakini kumbe ni oili, sijui papai ni kwanza imewaibisha.
Yes. Papai. Yes.
Umevumbua jambo ambalo kwao hawakutegemea.
Dunia nzima kimya.
Dunia kimya. Badala yake sasa, badala ya ungekuja wale wataalamu WHO na wengine kuja kujifunza kuona ilifikaje, wanatoa statement huko sasa, hii haiwezekani. Au you can see reaction yao. Lakini wengi wamelalamika, nchi nyingi zimelalamika haya matatizo. Kwa hiyo nafikiri kwamba hapa tunapokuja kutulia Tanzania hii chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni nchi tofauti na wanaitazama tofauti.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana Dr. Boniface, wewe nitakuuliza jambo tofauti kidogo.
Naam. Ndio.
Sasa hivi imekuwa kila mtu anatangaza, kwa Kiingereza sema opening up. Marekani wanasema kwamba ndani ya wiki moja majimbo yote yatakuwa yame open up. Wametangaza watu wa Ubelgiji kwamba by June wanafungua msimu wa watalii.
Spain wamesema ndani ya miezi kadhaa mpaka Julai watakuwa wamefungua msimu wa watalii. Lakini hili jambo ambapo alipoliongea Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli Jumapili iliyopita Chato, vyombo vya habari vikaandika vikasema kwamba huyu rais moja mbili. Sasa mbona wanamuiga? Kuna ajenda gani hapa? Yaani akitamka yeye wao wanafunga tena. Kuna ajenda gani?
Akitamka yeye wanafunga tera, lakini wakati huo wanafunga tera wanapiga kelele, wanampigia kelele kama anachokizungumza hakifai, hakifai, hakifai. Na of course mimi kama kawaida kuna chombo cha BBC, mimi nitazungumza tu. Mimi haya ni mawazo ya Mtanzania huru. BBC especially ya Kiswahili. Kila siku ukiangalia vinavyoandikwa ni kuisakama Tanzania, wakati huko kwenyewe wanakotoka ndiko shida ni kubwa. Sasa kuna nitaka nizungumze mambo kama matatu hapa. Cha kwanza cha msingi, 2015 Bill Gates akiwa anazungumza kwenye TEDx au TED Talks alitabiri, alibashiri kwamba ugonjwa pandemic itakuja. Mtu ambaye anaongoza kitengo cha Marekani kinaitwa Center of Disease Control CDC, anaitwa Dr. Anthony Fauci. Mwaka 2017 alizungumza kitu hicho hicho kwamba utawala unaokuja wa Trump kutakuwa kuna pandemic. Obama in some way alizungumza kitu hicho hicho. Halafu ukifuatilia unagundua hiyo CDC ya Marekani ilikuwa ina fund lab moja ya Wuhan ambayo inashughulika na haya mambo Wuhan China. Kuna lab moja ilikuwa inakuwa funded na hao watu wa CDC wa Marekani kisiri. Ni kama madaktari wa Marekani waligoma, waliona kwamba hiki kitu, kwa sababu walichokuwa wanajaribu kukifanya ni kumfanya kirusi awe hatari zaidi. Kwa hiyo walivyoona kirusi anatakiwa kufanywa hatari zaidi, wakasema hapana, hiki ni kitu ambacho hatuwezi kufanya kwa sababu tunatengeneza bomu ambalo hatutaweza kulicontrol. Walivyokataa, jamaa wakahamisha funding kipembeni, wakapeleka, na evidence zipo kufund hiyo lab ya China. Kwa hivi vyote ni vitu ambavyo ukiviunganisha unagundua yani this is not natural. Sasa kwa Watanzania, vijana wa Tanzania wanaonisikiliza, rais wetu amesimama katika kipindi kigumu sana. Amesimama kufanya vitu na kusimamia maamuzi ambayo ni magumu sana. Ni wakati wetu kumwelewa, kumtambua, kumheshimu na kumpa support kadri tunavyoweza.
Simbakalia, hold line hapo hapo, nakuja sasa hivi.
Naamini Tanzania inapiga hatua na tutafika mbali.
Nakushukuru sana Dr. Boniface. Halo, Kanali Simbakalia. Halo.
Hello?
Ya, tunakwenda mwishoni sasa. Nataka tu maoni yako kwamba sasa hivi nchi zote zinasema zinakwenda ku open up, yani zinakwenda kuondoa restriction kwa maana ya karantini, kuondoa lockdown. Majimbo yote ya Amerika wamesema ndani ya wiki moja watakuwa na open up, lakini Ubelgiji wamesema ndani ya by Juni mwezi unaokuja wataruhusu watalii. Nachotaka tujifikirishe, kwa nini tamko hili alipolitoa mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli Jumapili iliyopita Chato, habari zikazuka kwamba huyu rais hii nchi anaipeleka pabaya, lakini wao ndani ya siku tatu nne wanarudia yale yale. Hili wewe unalitazamaje? Dakika mbili.
Mimi natizama kwamba liwazidi akili. Maana nasema sio kwamba kuna sisi tumeumbwa na akili za Kitanzania Tanzania, hapana. Genius ni genius. Kawashinda, ndio kiongozi, amekuwa na maono, anajua analolifanya, anajiamini na anawaongoza watu wake vizuri. Hilo tukubali na tujivunie hilo. Mimi sidhani wala kuna haja ya kuzungumza. Na angekuwa ni mzungu wa Marekani, nadhani angejengewa hata mnara wa ukumbusho na kutukuzwa sana. Lakini kwa sababu kuna ile dharau pia ndani kwamba Mwafrika ndio na, lakini kukiri tu ni kwamba ni kiongozi katika viongozi duniani ambaye ameonyesha mfano. Amekuwa mbele.
Sawa sawa. Nakushukuru sana, lakini labda neno lako la ambalo ungeweza kuwaeleza Watanzania juu ya vita hii na ambayo Mheshimiwa Rais ameitamka kabisa ni vita.
Ni vita. Mimi niwakumbushe tu kwamba tulipopigana na Idi Amin tulikuwa kitu kimoja, tulipigana kama taifa, hatukuwa na hofu. Tulimsikiliza jemedari mkuu na sisi wengine tulifuata maelekezo tukaweza kushinda. Sasa mnapokuwa vitani alafu kuna watu wengine au mtu wanaanza nao kuleta ajenda nyingine, wanaanza kuwa na misimamo au kuwa na mitazamo na wanajaribu kushawishi tufanye mambo tofauti. Kwenye hali ya vita ni usaliti. Sasa mimi sisemi washughulikiwe kishughuli tu, lakini kwa kweli tunapokuwa vitani watu wengine wasilete siasa na kufanya mzaha na hali hiyo.
Na Watanzania wasiwakubali.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana Kanali Simbakalia ukiwa huko Njombe. Asante sana. Ya, tunapokwenda mwishoni, Dokta, neno moja mawili ya mwisho, tuna dakika moja tu hapa tunaondoka, kwa Watanzania.
Tunahitaji umoja, umoja very strong nani nyuma ya rais wetu, kwa sababu anayafanya, anatetea maslahi ya wananchi wake na nchi yake.
Vema.
Tumsapoti rais.
Dr. Boniface.
Nchi ni ya kwetu. Nchi ni ya kwetu. Tukiruhusu tukatumiwa tukaivuruga nchi yetu, tumejivurugia sisi, tumevurugia vizazi vyetu vijavyo. Tusimame na rais wetu, tusimame kama taifa huru, tusimame tumsaidie, tutetee nchi yetu, tupige hatua tuende mbele.
Nakushukuru sana mtazamaji wa TBC1, tunafika ukingoni mwa kipindi hiki ambacho kwa hakika tulikuwa tunapata mawazo ya wachambuzi ambao wako studio, lakini pia Kanali Simbakalia ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi, ambaye yeye ni mkurugenzi mkuu wa EPZA akiwa Njombe. Lakini hapa pia studio walikuwa wachambuzi wako Dr. Kondo pamoja na Dr. Boniface. Mtangazaji wako Lugenzi Kabale kwa sasa anasema kwa heri, endelea kutazama TBC1.